أيها المسلمون الأكارم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Enyi ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kutujalia afya njema. Mmoja katika watu wa hikma aliulizwa, ni kipi katika kitu kitamu ulichowahi kukionja katika ulimwengu huu wa dunia? Wa hikma akasema, sikuwahi kuonja kitu kitamu kuliko afya njema. Kwa hivyo ile kuwa na afya njema ya kuweza kufika katika jalsa hii, kufika sehemu hii, ukaweza kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaweza kusikiliza mawaidha mbalimbali yatakayotolewa hapa, lakini pia ukajaliwa neema ya ubongo wa kuweza kuelewa kinachozungumzwa, basi hiyo ni neema ya kwanza ambayo peke yake inahitaji kushukuriwa. Kwa hiyo katika kitu kitamu katika dunia hii hakuna kitamu kuliko kuwa na afya njema. Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema. Lakini kama alivyosema mwenzangu kuwa kuna madai wengi hapa, lakini yeye kaanza na mimi wanafunzi mwenzake, na akasema wanafunzi, mimi naweza kuchunga muda. Hivyo katika jalsa hii tuliokusanyika hapa, nataka wote tutambue hapa tumekuja kumswalia Mtume, lakini hii ni moja katika jalsa za kiilmu. Hapa watu wakiondoka hawaondoki kwamba wamesikiliza fani tu za kusomwa nashid, wamesikiliza milango, wataondoka na ilmu vile vile. Sasa katika bustani hii ya kuchuma, mimi nitazungumza kupitia kisa kimoja kisha nikae. Siku moja alipatikana mtu akaulizwa, kuna kundi la watu mbele yake, akaulizwa, hebu tizama wale watu, unawaonaje wale watu? Yule bwana akasema, arahum kalbauda, wale nawaona kama mbu tu. Kaulizwa wale watu waliokaa pale, yani mathalan mimi nimesimama, kuna kundi la watu pale, kisha mimi naulizwa wale watu unawatizama vipi? Akasema mimi nawatizama wale kama mbu, si lolote si chochote, wale kazi yao maudhi tu, akiwepo mbu atakukera tu. Basi yule mtu akaambiwa, wale unawatizama kama mbu wale na wao wanakutizama hivyo hivyo kama mbu. Kusudio kwamba vile utakavyowatizama watu na watu ndivyo watakavyokutizama wewe. Sasa kwa dunia ya sasa, Kwa ulimwengu wa kileo wa mitandao ya kijamii, kila mmoja ana mtazamo wa namna ya kipekee yake anavyomtizama mtu au anavyotizama kundi la watu. Sasa tujihadhari, tizama watu kwa namna ambavyo wewe unataka kutizamwa. Ukitizama kwa namna nyingine, basi kaa ukijua na wao watakutizama kwa namna hiyo hiyo unayowatizama wao. Maana yake hapa tunajaribu kufundishwa tujiepushe kuwa na kibri. Kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, si sifa, si vazi la sisi kujiweka au kujivisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wote tuliokusanyika hapa na wanaotusikia, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wema, tuwe katika kundi la waja wema, na atutie katika pepo yake insha Allah siku ya Kiyama. Wa ila huna aqulu hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Alaykum salam.